Hebu punga mkono wako namna hii hewani. Amen. Barikiwe na Bwana Yesu. Tutaenda kuimba wimbo unaosema achana na maneno ya watu, tembea na neno la Mungu. Amen. Twende studio.
Umesikia maneno
Mtumishi Ayubu alijaribiwa, mali na watoto vyote vilikufa, ndugu na jamaa walimtenga, lakini Ayubu alikung'ang'ania. Mtumishi Ayubu alijaribiwa, mali na watoto vyote vilikufa, ndugu na jamaa walimutenga, lakini Ayubu alikung'ang'ania, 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 hakukuacha. Ndipo we Mungu ukambariki, ukampa mali nyingi, ukampa watoto wengi. Leo nakuomba mkumbuke huyu, leo nakuomba mtazame huyu, amelia muda mrefu, amelia muda mrefu, sasa yatosha, sasa yatosha. Inatosha Bwana, inatosha Bwana, inatosha Bwana, inatosha Bwana. Mateso inatosha, sasa basi, mtoto wako huyu muda mrefu inatosha, sana Baba, wakati sasa
Inatosha, inatosha. Inatosha kuonelewa na wachawi. Inatosha kuonelewa na shetani. Inatosha. Hey. Yes. Magonjwa unayopitia sasa basi, shida ulio nayo sasa basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwimbaji anakuambia inatosha. Mateso unayopitia sasa basi, ziki ulio nayo sasa basi. Haleluya. Yesu yuko mahali hapa.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba sikiliza wimbo huu mahali umekaa. Mungu akubariki. Ni wimbo wa ushuhuda wa kweli. Amen. Na wewe ukusaidie. Basi naomba usikilize ukiwa umetulia mahali hapo. Tutaimba kwa ufupi na Mungu akubariki sana. Amen. Achia baba twende. Unaishi moyo wa upendo. Nakupenda Yesu.
Historia ya maisha yangu naisema leo, watu
Supermarket au nani pale au kwenye duka vifaa vya ujenzi yoyote, lakini nenda supermarket pale. Umeambiwa chukua pikipiki. Chukua pikipiki hapo buku.
Usiku wa manane, nikiwa katika maisha yangu kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi mie.
Inakuwa mbili mbili tunakuwa hizo basi.
Nilifanya ujambazi mie, nilitenda mabaya. Siku moja usiku wa manane niliona gari inasimama wakiwa watu wanaongea, sikujua kina nani. Nilipofika pale niliona mwanamke mmoja dada mpenzi wangu, huku ameshika suitcase mkononi. Mawazo yangu kuobeba mapesa. Nilifika nikamwambia mama, habari ya saizi, mbona usiku wa manane huu unakwenda wapi mama yangu? Yule mama alinishangaa akanijibu kwa mkato tu, eti naenda station nikamate treni mie mwenzako
Pasa.
nataka kwenda Kigoma.
Eh.
Nikamwambia mama, twende pamoja mimi na wewe, maana na mimi nakwenda Kigoma, twende pamoja. Tulienda naye mpaka station, tulipanda treni pamoja, tulikaa siti mimi na yeye wawili. Safari endelea mbele, kumbe yule mama alikuwa amechoka. Kufika mbele kidogo, yule mama alala usingizi fofofo. Mawazo yangu nilichoamua kutajirika, nikachukua ile begi ya yule mama nikahama behewa. Stesheni ya pili nikashuka, nikajua nimetajirika. Maisha yangu lazima leo niseme.
Asante Jehova Shammah. Nakupenda Yesu.
Nilipofika mbele kidogo, mawazo yangu nikajua nimebeba mapesa na utajiri, nikasema nifungue ile begi mwenzenu
Kwani hii nani haiweki nani mic nani mic nyingine haiweki. Kila mic na receiver yake.
niliyoyaona naogopa kusema. Niliona maiti ya mtoto kwenye lile begi, niliona kichwa cha mwanadamu aliyechinjwa damu zikavuja, niliona ngozi ya albino kwenye lile begi. Nikasema Mungu, leo kifo changu, leo nimeiba maiti, nimezoea kutapeli, leo nimepatikana. Oh, maisha yangu lazima leo niseme.
Asante Simba wa kabila la Yuda. Asante Jehova Nisi kwa sababu uko mahali hapa.
Niliondoka mimi na lile begi, nikaelekea kwa mganga, mganga wangu alijua tabia yangu, alijua mwenendo wangu, alijua na sifa zangu yule mganga. Maana alisema kila ninapoiba nisiache kumwambia ili aweke baraka zake mganga wangu. Nilipofika pale, mganga akasema, karibu sana mwanangu. Nikamwambia mzigo, alipofungua alikuta vitu vya kutisha. Akasema, mwanangu, leo umepatikana, lakini usiogope. Twende makaburini, nikakufanyia madawa mwanangu, ili mkosi ukuondokee, ukiwa unaiba ufanikiwe, maana huu ni mkosi mwanangu, huu ni mkosi. Tukaondoka naye mpaka kaburini yule mganga. Mganga alitoa fimbo yake akachapa kaburi mara tatu. Ghafla ikatoka maiti, ile maiti ilikuwa ya mwanamke. Mganga akaniambia vua nguo zako, nikavua nguo zangu zote. Anasema naona na maiti, namaanisha ufanye naye mapenzi. Nikamwambia, mbona umenitenda leo? Nitalala maiti. Huyu ni mtu aliyekufa na mimi niko hai. Nitalalaje na maiti mie? Kule nimekimbia maiti na hapa unanipa maiti. Baba, siwezi mie.
Nililala na maiti mwenzenu, nilifanya mapenzi na maiti. Baada ya kumaliza, mganga akasema inuka, tangulia mbele usigeuke nyuma. Twende pale nyumbani kwake. Tulienda mpaka pale nyumbani kwake, akasema zunguka nyuma ya nyumba. Nikaenda kule nyuma. Kule nyuma nilikuta kuna watu wanne. Wale watu nywele ndefu sana, wanakucha ndefu sana, wananuka, ni wachafu sana. Mikononi mwao walikuwa wameshika mabakuli kila mmoja. Ndani yake kuna kitu kama damu. Wakaniambia kunywa na kisha uondoke. Baada ya kunywa tu, kusikia mwili unanisisimka, kuangalia ndani yangu, naona mwanadamu aliyekufa, amepasuliwa mtumbo wake, ametolewa viungo vya tumbo. Tena kuna nyoka mkubwa, yule nyoka ana vichwa vitatu. Yule nyoka alianza kuongea, akasema, mwanadamu, mwanadamu, ewe mwanadamu, umefanya kazi na mimi mwanadamu bila kujua. Siri hii usimwambie mtu yoyote. Naomba uondoke haraka sana, nakutaka uondoke haraka sana. Kaka, nimekubadilisha wewe mwanadamu. Mwanadamu ondoka, ondoka. Niliondoka. Nikiondoka mwenyewe natetemeka. Mbele yangu kidogo, naona mwanga mkubwa umenimulika machoni pangu, nikaishiwa nguvu mwenzenu. Nikasikia sauti ikiniita, Christopher, Christopher, mwanangu. Nikauliza wewe ni nani unayeniita leo? Akasema mimi ni Mungu wako, nimekuja kukuokoa wewe. Umetumika kwa shetani muda mrefu, sasa nataka unitumikie. Nikasema Mungu nitangulie mbele, mbele yako Bwana, mimi siwezi. Unajua maisha yangu, unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, Bwana nitangulie. Unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, unajua maisha yangu, Bwana nisaidie. Unajua matendo yangu Jehova Shammah. Unajua mateso ya mwili wangu Jehova Nissi. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu.
Haijalishi umepitia mambo magumu kiasi gani, jua saa nyingine Yesu anataka kukuvusha ili upate kutoa ushuhuda kwa watu wengine. Watu wengine wanapojifunza wanajua kumbe Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya! Leo hii ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, japokuwa alienda kwa waganga mbalimbali, lakini ameona faida ambayo ipo ndani ya Yesu. Haleluya! Hata wewe unayetusikia, unayetutazama, inawezekana uko mahali hapo umeenda kwa waganga mbalimbali, wamekupa masharti mbalimbali. Ni kweli umepata utajiri, lakini hauna amani na utajiri wako. Yupo Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Haleluya! Basi tunaendelea na uimbaji. MC utakuwa unakaribia, huku mtumishi wa Mungu Kesia Anangise utakuwa unajiandaa kwa wimbo. Haleluya! Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mtumishi wa Mungu MC anapopita mbele, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Pigieni kiongozi wa ibada makofi ama MC, pigieni makofi. Alafu kuna kina mama hapa, yani mmepooza kana kwamba mnadaiwa vikoba. Kwa Yesu ni zaidi ya vikoba. Mpigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Mama ulioko nyumbani, wewe nisikia, kijana mwenzangu, nilikuwa navuta bange na madawa ya kulevya nikiwa kwenye mziki wa vigodoro. Mama mmoja mtu mzima, hapa hakuna mama mmoja mtu mzima, mama wa kunizaa, akanioa. Maana ya kunioa ina maana aliniweka ndani kwake, nikawa nakula na kunywa na kuvaa, nikiwa naishi naye kama mke na mume. Na yule mama alikuwa ni mwathirika wa ukimwi. Nimetembea naye miaka miwili kama mke na mume ndani ya nyumba. Baada ya yule mama kufa na ukimwi, nyumba iliyokuwa nakaa nikafukuzwa. Maisha yangu yakawa magumu sana. Nikajua na mimi ni mwathirika wa ukimwi, anytime ninakufa. Lakini ndipo siku moja nikaamua kumpa Yesu maisha. Haleluya! Nilipompa Yesu maisha nikatubu, nikimaanisha Yesu akaniponya mpaka leo ninaishi. Pigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Na mke na watoto wa kike wawili. Haleluya. Hawana HIV, wote ni wazima. Ndipo kwa mara ya kwanza nikaandika nyimbo aina ya kigodoro inasema simwachi Yesu. Amen. Mwambie jirani yako simwachi Yesu. Ukibarikiwa kucheza nyimbo yangu haina step, unaweza tu ukacheza. Studio, nisimalize muda wa mhubiri. Sikia sauti ya MC Masato aliyekombolewa kwenye vigodoro. Nasema usimwache Yesu mpaka kieleweke. Sikia. Wakina mama vigelegele kwa Yesu jamani.
Kimbia wewe.
Nasema simwachi Yesu. Nasema simwachi Yesu. Nasema simwachi Yesu mama. Wacha wanitenge. Waniseme vibaya. Mungu wa Elia. Yeye baba wa yatima.
Kakuja shilingi ngapi? Kakuja shilingi ngapi? Senti yangu au umekula vipi?
Nasema simwachi Yesu mama.
Nani?
Wanione chizi.
Alinitafuta Yesu, akanitua mizigo yote. Bahari,
Sema yamekuwa mapya.
Yamekuwa mapya.
Wote tusimame. Tusimame, naenda kuzungumza neno kwa muda mfupi ili tukaweze kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikupe siri moja, ndugu, mama na baba ambaye unatusikiliza, unayetuangalia kwenye television saa hii, uelewe Yesu Kristo anakupenda. Haleluya. Na nikupenda, anakupenda jinsi ulivyo. Umesikia taarifa nyingi mbaya, na pale hata ulipo saa hii karibu na karibia kujinyonga kwa sababu ya ile changamoto ambazo unazopitia, lakini ya jioni ya leo liko tumaini ambalo unakuambia kwamba Yesu anakupenda jinsi ilivyo. Bwana asifiwe sana. Haijalishi unapitia nini, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, lakini Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Mpigie Jehova makofi. Inua mikono yako juu nikaombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na uzima wa milele ndio huu Yesu. Wacha watu wakujua wewe ya kwamba Bwana Yesu uko hai na kwamba ulifufuka, na Yesu kaburi halikuweza kukuzuia wewe. Magonjwa ni kitu gani kwako? Enyi nguvu za giza, enyi mkuu wa anga wa Dar es Salaam, ewe mkuu wa anga wa Tanzania, naangusha nguvu ya Babel, nguvu zote za giza unayozuia watu wasisikia neno la Mungu jioni ya leo, na kukamata kwa jina la Yesu. Neno la Mungu lasema unavyoingia mtu nyumba ya mtu mwenye nguvu, lazima ufunge vitu vyake vyote. Nafunga kazi zote za wachawi, nafunga nguvu zote za giza, nafunga roho ya kutokuamini, nafunga roho ya kuchanganyikiwa, kila roho ya mapepo naitisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, jioni ya leo tunaachilia udhihirisho wako, tunaachilia upako wako unavunja nira, tunaachilia roho ya ufufuo Yesu, kwa fufue kila kitu ambacho kimekufa ndani ya maisha ya watu wako wanatazama katika television saa hii. Baba, kwa jidhihirishe ndani ya maisha yao Yesu, ukaonekane kwao Yesu, jidhihirishe kwao Baba. Angalia mama yule Yesu alivyoteseka na dhambi, alivyoteseka na mapepo. Baba, jioni ya leo Baba, naomba ukajidhihirishe kwake, na mimi Kristo Yesu nashuka kwako Baba, nashuka kwako ukanitumie jioni ya leo kama chombo chako cha kuleta harufu na manukato ya nguvu za udhihirisho katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amina. Jesus, pigie Bwana Yesu makofi. Hebu naomba tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii unaniangalia, chukua Biblia yako na karatasi, uchukua details na kuletea ujumbe wa kukutana na Yesu uso kwa uso. Mimi nimekutana na Yesu, maisha yangu yalikuwa ni mfu. Yesu alipokuja katika maisha yangu aliyabadilisha maisha yangu moja kwa moja. Nilikuwa na hofu, hebu sema roho ya hofu. Nilikuwa na wasiwasi na mapepo na wachawi, lakini Yesu alipoingia ndani ya maisha yangu, total healing, amebadilisha maisha yangu moja kwa moja. Mpigie Yesu makofi. Watu wengi wamekuza shida zao kushinda kumkuza Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Leo hii nimekuja kuletea Injili. Ndio maana nimemwambia mtumishi asome, wasiseme ule mwinjilisti Shirima ameongeza maneno yake. Amesema nasi twajua ya kwamba Mungu amemleta mwana Yesu, na huyu mwana Yesu amekuja kuleta uzima. Hebu sema uzima. Watu wengi leo hii wanajua majina yote ya superstar. Hebu sema majina ya wachezaji. Hebu sema majina ya wachezaji. Lakini hapa leo hii, hebu wangapi wana Biblia waonyeshe Biblia juu. Hii ndio vita ya kiroho. Hebu jipigie makofi basi. Ndio maana Roho Mtakatifu amekasirika. Haleluya. Kwa sababu watu wengi wanakuja ibadani na makaratasi, wanakuja kwenye mikutano ya Injili wakiwa na vitambaa. Haleluya. Lakini unapokuja ibadani lazima uwe na Biblia. Mpigie Yesu makofi. Unapokuja kanisani, unapoomba kwenye nyumba yako, huwezi kumjua Yesu pasipo neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema kwamba nasi tuamjua nani? Anda mic hiyo kule vizuri. Anasema nasi tuamjua nani? Hebu sema Bwana Yesu. Nasi tuamjua nani? Hebu sema Bwana Yesu. Ambaye, hebu sema ambaye amekuja kutupa nini? Hebu fanya hivi. Hebu sema akili. Mwambie jirani yako ukikaa na magonjwa wewe huna akili. Jipigie makofi. Mwambie.
Lolote leo tutakuwekea bango kwamba huna akili, lakini ashukuriwe maana Mungu amekuwekea bango kwamba ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya. Jipigie basi makofi. Huu ni ujumbe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kampeni. Hebu sema kampeni za udhihirisho wa kuzungumza na kuwaeleza watu habari za Yesu.
Amen.
Soma pale brother.
Anasema nasi twajua
Hey. Ehe. Ehe.
amekwisha kuja.
Hey. Tulia. Hebu sema amekwisha kuja.
Amekwisha kuja.
Mimi samani uelewe na huruma, naenda mimi sihubiri hapa kwa muda mrefu, naenda kumaliza. Na sikitika bado watu wana majina ya Kikristo lakini bado wana shida. Hebu sema jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Hebu sema huyu Yesu
Huyu Yesu
kaburi alikuweza kumzuia Yesu.
Alikuweza kumzuia Yesu.
Hebu sema mawe hakuweza kumzuia Yesu.
Mawe hakuweza kumzuia Yesu.
Hebu sema na mimi jioni ya leo, hakuna shida yoyote yenye nguvu kisheria ya kubakia kwenye hatima yangu.
Na mimi jioni ya leo, hakuna shida yoyote yenye nguvu kisheria Ya kubakia kwenye hatima yangu.
Tulia brother, nikafundisha, maliza mstari nikazungumze nimalize. Maliza mstari.
Yeye aliye wa kweli.
Ngoja nikupe siri moja. Wewe umeishi na taarifa ambazo sio sahihi. Hebu sema taarifa ambazo sio sahihi. Wamekwambia wewe huwezi kuwa mwanamke mkuu, lakini leo nakupa siri moja. Yesu alisema mtayaweza yote katika yeye anayewatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeishi na taarifa ambazo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasema ugonjwa huu ni wa kwangu. Haleluya. Ukasema mimi nimezaliwa familia maskini, siwezi kuzungumza kwa vyombo vya habari. Ngoja nikueleze. Mimi miaka 10 iliyopita nilikuwa sijulikani. Hebu sema sijulikani. Lakini baada, hebu sema baada ya kumbeba Yesu, kwa baada ya kumruhusu Yesu akae ndani yangu, yeye ndo anajidhihirisha kupitia mimi. Pigia Yehova makofi.
Amen.
Mungu, hebu sema huyu Yesu hawezi kufanya chochote duniani. Hebu sema jambo lolote pasipo mwanaume wa Mungu na mwanamke wa Mungu. Pigia Yehova makofi. Na wewe ni wewe, hebu sema jioni ya leo nimeteseka vya kutosha.
Nimeteseka vya kutosha.
Hebu sema wewe Yesu, naomba ujidhihirishe kwangu.
Yesu, naomba ujidhihirishe kwangu.
Nina njaa na wewe Yesu,
Wewe Yesu,
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Brother, soma, soma, soma. Yaani na sisimka, hebu sema msisimko wa raha ya nguvu za Mungu. Pigia Yesu makofi, soma pale. Hey.
Ya kwamba mwana wa Mungu
Aha. Hey. Aha.
ametupwa kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Hey. Aha. Tulia. Hebu sema nasi twajua. Hebu sema nasi twajua. Mimi mara nyingi nawaeleza watu kwamba hebu sema kile usikichokijua utakilipia. Hebu sema utakilipia. Wewe unaenda hospitalini kwa sababu hujajua jina la Yesu lina nguvu kiasi gani. Jipigie makofi basi. Wewe unateswa na mapepo kwa sababu hujajua Yesu ana nguvu kiasi gani. Yesu na kaburi alikuweza kumzuia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alivyofufuka maiti zilikuwa hai barabarani. Pigia Bwana Yesu makofi. Nimekuambia na kupa pongezi, hebu sema hongera. Wewe unaniangalia kwenye television sahi na unaisikia sauti hii jioni ya leo, umekata tamaa, unasema mimi siwezi, mimi sifai. Nakuja kukutia moyo jioni ya leo kwamba hebu sema nafaa. Hebu sema nafaa. Umesikia sauti ya kila aina. Isaya 53 inasema alijeruhiwa. Hebu sema alijeruhiwa kwa ajili yangu. Hebu sema kwa ajili yangu. Hebu sema aliteswa kwa ajili yangu. Adhabu, hebu sema adhabu. Adhabu kubwa, wakamtemea mate, wakarusha mpaka juu ya kichwa chake, wakaweka taji la miiba. Lakini ana kazi ya kuyasema kwamba akafika sehemu alivyokuwa anakaribia kufa pale, Wakristo walio wengi duniani wiki moja iliyopita walikuwa na tafakari mateso ya Yesu, akasema imekwisha. Pigia Yesu makofi. Hebu sema jioni ya leo maisha yangu Kila kilichokuwa kinanitesa kimekwisha, kimekwisha. Sasa ngoja nikueleze, hizi taarifa kuzipokea, sema itaenda kuwa ni vita, kwa sababu umeishi mfumo mmoja wa maisha, mfumo ule ule wa kuamini hiki hakiwezekani, wa kuamini hiki hakiwezekani, hakiwezekani. Mimi nimetokea kwenye ukoo ambaye hakuna mtu mwenye nguvu ya kushika milioni 100. Pigia Yesu makofi. Lakini sasa hivi milioni 50 kwangu 10 sio issue, ni kwa sababu nimemkubali Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi kabisa. Kwa sababu wewe umeishi kwenye taarifa ambayo sio sahihi, kwamba ufai. Wakasema kwamba huyu mama ametoa mimba hawezi kuokoka. Ngoja nikueleze, hakuna dhambi ambayo Yesu hana nguvu ya kuisamehe. Mpaka ule jambazi, hebu sema ule jambazi pale msalabani, Yesu alimwambia usiku wa leo nitakuwa na wewe mahali pema peponi. Nataka mtu mmoja nipigie makofi. Na wewe ambaye unaniangalia kwenye television jioni ya leo, huu ni ujumbe kwa muda mfupi wa kukutana na Yesu uso kwa uso. Mimi usiniletee hadithi kwamba umetenda dhambi kiasi gani. Ninachojua Yesu ameshakusamehe. Ninachojua Yesu anabadilisha maisha ya watu. Ninachojua Yesu ana nguvu. Nahitaji kule studio kule mletee wimbo mmoja mzuri unasema nimesogea, nimesogea. Sikiliza nikupe siri moja. Hebu sema sasa tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekuja, lakini watu hawakubali huyu Yesu, wanang'ang'ania dini. Hebu sema dini. Dini haina nguvu ya kukubalisha maisha yako. Mimi nilikaa kwenye dini zaidi ya miaka 35. Dini zinafundisha vitu vilivyokufa, lakini wokovu unafundisha uhai. Wokovu unakupa tumaini. Wokovu unakupa nguvu. Wokovu unakupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema huyu Yesu ataenda kuwabadilisha maisha yako jioni ya leo. Nimesoma pale waraka wa pili wa Petro ile sura ya 5, anasema sasa atajua. Hebu sema sasa twajua. Hebu sema sasa twajua kwana mwana wa Mungu amekuja kutupa akili. Hebu sema kutupa akili. Hebu sema tuiache giza turejee nuru. Haleluya. Sema tuache dhambi turejee kwenye matendo mema. Jipigie makofi. Hiyo ndio kazi kubwa mwana wa Adamu alikuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambia watu wengi, mimi ninavyohubiri injili sitaji maoni, sikushauri au maoni. Hebu sema hizi ni taarifa sahihi ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Mwana wa Adamu alikuja kuponya magonjwa. Mwana wa Adamu Yesu amekuja kubadilisha historia zako. Mwana wa Adamu anakupenda jinsi ulivyo. Kwa umekata tamaa, unasema mimi siwezi wala mimi sifai. Hebu simama kwa miguu yako, simama chap chap. Ndoa yako itakuwa shwari, utakuwa na nguvu ya kutembea na uzima wa milele, sio mpaka ufe. Uzima wa milele ni sahihi. Uzima wa milele ni sahihi. Oh, haleluya. Yesu, Jesus. Tafakari upendo wa Yesu. Tafakari upendo wa Yesu. Tafakari upendo wa Jehova. Tafakari upendo wa Yesu. Tafakari huruma zake Mungu. Tafakari huruma zake. Nimesogea. Oh Yesu Jesus. Haijalishi una dhambi kiasi gani, lakini Yesu leo ana nguvu ya kubadilisha maisha kabisa. DJ, badilisha wimbo, uweke ule wimbo mzuri wa Tenza Rohoni. Nimesogea. Haleluya. Hebu kila mmoja aseme Bwana Yesu. Wakati wimbo unaimba, hebu sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele.
Nimepokea taarifa nyingi ambazo sio za ukweli. Fai. Wakaniambia yewe Yesu, siwezi kusamehewa dhambi zangu.
Dhambi zangu,
mwana-kondoo wa Mungu, ewe Yesu uchukua dhambi za ulimwengu, jioni ya leo nakuja kwako kama nilivyo,
mwana kondoo wa Mungu, ewe Yesu uchukuaye dhambi ya ulimwengu, jioni ya leo nakuja kwako kama nilivyo,
najitwisha, najitwisha,
najitwisha, najitwisha
najitwisha mizigo yote ya dhambi, kila dhambi yoyote niliyoifanya Yesu, jioni ya leo,
mizigo yote ya dhambi, kila dhambi yoyote niliyoifanya Yesu, jioni ya leo,
ewe Yesu,
ewe Yesu,
mwambie DJ azime mziki, hamna shida, ataika baadaye. Hebu sema Bwana Yesu, nimetegemea vitu, nyenzo, elimu, utamaduni, mila na desturi hazikuweza kunibadilisha mimi.
Bwana Yesu, nimetegemea vitu, nyenzo, elimu, utamaduni, mila hazikuweza kunibadilisha.
Jioni ya leo Yesu, damu yako ya thamani imwagike juu ya uso wangu, inioshe mwili wangu wote na kila uovu na udhalimu wote.
Jioni ya leo Yesu, damu yako ya thamani imwagike juu ya uso wangu, inioshe mwili wangu wote na kila uovu na udhalimu wote.
Ewe Yesu, nafungua moyo wangu, uje kwangu, unikomboe na elimu za dini na kila roho ya upofu na kila dhambi yoyote na kila ndoto mbaya, kwa jina la Yesu.
Ewe Yesu, nafungua moyo wangu, uje kwangu, unikomboe na elimu za dini na kila roho ya upofu kila dhambi yoyote na kila ndoto mbaya, Kwa jina la Yesu.
Ewe Yesu, nahitaji kukutana na wewe
Ewe Yesu, nahitaji kukutana na wewe uso kwa uso, uso kwa uso.
uso kwa uso, uso kwa uso. Miaka yote hii nilikuwa naona matatizo yangu kama mlima wa Kilimanjaro, lakini jioni ya leo ulisema njoni kwangu nyinyi yote
Miaka yote hii nilikuwa naona matatizo yangu kama mlima Kilimanjaro, lakini jioni ya leo ulisema njooni kwangu ninyi nyote
msumbukao na mizigo na kulemewa na dhambi.
msumbukao na mizigo na kulemewa na dhambi.
Ewe Yesu, jioni ya leo najisalimisha kwako.
Ewe Yesu, jioni ya leo najisalimisha kwako.
Baba, unisafishe kwa damu yako takatifu, kwa damu yako Yesu.
Baba, unisafishe damu yako takatifu, damu yako Yesu.
Roho Mtakatifu, piga maisha yangu muhuri, ili niweze kukutana na wewe uso kwa uso.
Roho Mtakatifu, piga maisha yangu muhuri, ili niweze kukutana na wewe uso kwa uso.
Dhambi imenizuia nisione utukufu wako.
Dhambi imenizuia nisione utukufu wako.
Dhambi imenizuia nisione nguvu zako za ufufuo.
Imenizuia nguvu zako za ufufuo.
Dhambi ya uchawi, dhambi ya mila na desturi, ewe Yesu, ikatike jioni ya leo kwenye hivi viwanja, nikaweka historia duniani ya kwamba Yesu mwana-kondoo wa Mungu uchukue dhambi za watu.
Dhambi ya uchawi, dhambi ya mila na desturi, ewe Yesu, ikatike jioni kwenye hivi viwanja, nikaweka historia duniani ya kwamba Yesu mwana-kondoo wa Mungu uchukue dhambi za watu.
Jioni ya leo na kukabidhi maisha yangu ili niweze kutembea na maisha yaliyojaa nguvu za umilele,
Jioni ya leo kukabidhi maisha yangu ili niweze kutembea na maisha yaliyojaa nguvu zako,
yaliyojaa nguvu za umilele.
yaliyojaa nguvu za umilele.
Ewe Yesu, navonyosha mikono yangu ni ishara ya kusarenda, kujisalimisha kwako, kujisalimisha kwako, katika jina la Yesu.
Ewe Yesu, ninavyonyoosha mikono yangu ni ishara ya kusalenda, kujisalimisha kwako, kujisalimisha kwako Katika jina.
Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako jioni ya leo. Ninaomba neema yako juu ya maisha yangu. Umesema kwenye neno lako ya kwamba umekuja ili kutupa akili tukujue wewe Mungu wa kweli. Roho Mtakatifu, ninaomba sasa akili yangu ikafanane na akili yako. Naomba akili yako, akili ya uvumbuzi, akili ya uelewa, akili ambayo itafanya mambo makubwa katika maisha yangu. Roho wa Mungu, ninajikabidhi mikononi mwako. Kila aina ya upinzani ya nguvu ndani ya maisha yangu leo ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayotokana na asili ya baba yangu, inayotokana na asili ya mama yangu, inayonipinga kwa habari ya maisha yangu, leo ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana mguso wako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Tulia. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watoto wako mbele zako Mfalme. Wawe ni Mungu na wajua Bwana. Baba, ninaomba neema yako Bwana. Roho wa Mungu umesema umetupa akili ili tukujue Bwana. Baba, fungua akili zao, fungua fahamu zao, wakakujua wewe Bwana, Mungu wa kweli na wa pekee. Mungu, ninaomba nguvu yako sasa, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ukombozi, ya kuwafungua toka kwenye nguvu za giza, toka kwenye nguvu za kishetani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza sasa kila nguvu inayokupinga, kila nguvu inayokupinga kwa damu ya Yesu, na kuamuru achiliwa, na kuamuru achiliwa. Ninakutenga na madhabahu za kwenu, na kutenga na asili ya kwenu, na kutenga kutoka kwenye miungu na mizimu ya kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakata kila kamba, kila nila, kila minyororo iliyokufunga leo, ninakutoa kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye majabali kwa jina la Yesu. Ninatangaza sasa, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu inaleta upinzani kwenye maisha yako, kila nguvu inaleta upinzani kwenye maisha yako, leo ninaingoa nguvu yote inayotokana na asili ya kwenu, asili ya baba yako, asili ya mamako. Leo natangaza malaika wa ukombozi, ninatangaza malaika wa ukombozi wakakufungua sasa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa nafsi yako, roho yako na mwili wako, ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Leo ya mwisho tunakutoa kwenye magereza, kila magereza waliokufunga leo natangaza kufunguliwa. Ninatangaza huru, ninatangaza huru, ninatangaza huru. Ninakutoa kwenye nchi ya utumwa, ninakutoa kwenye visiwa vya utumwa, ninakutoa kwenye bahari ya utumwa, ninakutoa kwenye sayari ya utumwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Unafanya kazi gani? Fundi washi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa habari ya kazi anayofanya fundi washi kuanzia leo. Mungu ninambariki katika jina la Yesu Kristo. Ninamtoa kwenye giza, ninamtoa mahali ambapo haonekani. Baba, ninatangaza, ninampatanisha na watu wenye manyumba, ninampatanisha na mainjinia. Kila kazi Mungu akaanza kuipata kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kufunguliwa, ninafungua kazi za mikono yake, ninafungua maisha yake, ninafungua kazi za mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ninatangaza ukombozi, ninatangaza kufunguliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukapokea kazi, nenda ukapokea kazi, nenda ukapokea kazi. Ninakutoa kwenye kila laana iliyonena juu ya maisha yako, kila laana iliyonena juu ya maisha yako ninakufungua sasa, ninakufungua sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukipata kazi, yani kazi utakayoipata kuanzia sasa, hela utakayopewa, toa fungu la 10 ipeleke madhabahuni. Unasali wapi? Efata. Haya. Yani kazi ya kwanza utakayoifanya sasa hivi, ichukue hiyo, toa fungu la 10 ipeleke madhabahuni. Anajibu tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
In the name of Jesus, I command Rabo Sakandi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Pasaka, kila kifungo cha giza, kifungo cha giza kiachie, kifungo cha giza, vifungo vya majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, mapepo na majini, kuzimu yote itoke ndani ya nafsi. Rabosaka Ribo sikindebo. Rakamasaka bandorobo. Yekerebo sikiribo. Rika mandoro. Simama, simama, simama wote. Simama wote. Simama wote, simama wote. Simama wote, simama wote, fungeni macho. Ribo sakara, funga macho, funga macho. Funga macho yako, nyanyua mikono yako juu. Funga macho, nyanyua mikono yako juu. Ribo saka. Ribo siki. Baba, kwa jina la Yesu, tunaachilia damu ya mwana kondoo wa Pasaka. Tunaachilia damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, ulikuja ili kuzivunja kazi za shetani. Kazi ya shetani alianzisha juu yake ivunjike sasa. In the name of Jesus, spirit of devil, I command now the spirit Rabosai Riboseke, now in the name of Jesus. Rabosaka Robosai, close the eye. Funga macho yako usitazame. Robosai, the name of Jesus. Rabasaka, God touch. Touch him in the name of Jesus. Touch the name of Jesus. The power of the God. Rabosai. Touch in the name of Jesus. Touch your life. Touch your soul and the body. The name of Jesus. Korobosai. Kila agano livunjike. Kila agano livunjike. Toka kwa jina la Yesu. Tunakuapiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina na mamlaka. Kwa jina na mamlaka tunakukata, tunakuondoa kwenye hayo malango ya kuzimu. Rabo saka, funga macho yako. Funga macho yako, kaa kwenye maombi. Robo saka, the devil is liar. Shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Every power of darkness, I command you foul spirits. We roho ya utambuzi, we roho ya utambuzi, kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, toka. Robos, relax, relax, jiachie, achia moyo wako, achia moyo wako. Ribo sakarabando, ribondorobo, rakamasiki menderebo, rikamandorobo, shekerebo siki, rakamandorobo siki, katika jina la Yesu. Kila agano lolote la kwenye kitovu chake, kila agano la kwenye kitovu, ribo sakarabando, riko saka, rabo sakariando, ribo korama, shekerebo, rikaramasai, ribo korobo, ribo saka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi ambayo Yesu alianzisha lazima ikamilike kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya shetani na ivunjike sasa. Agano la kishetani, robo saka bando, tunamnyang'anya uhalali, tunaondoa uhalali wa adui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ribo saka, rimondoroboshi, makarama saka bando, raba saka bando, rike mondorobo, shekerebo ndorobo, rama saka, funga macho, rikikikirebo, shakarabandorobo robo, rikasaka. Baba, kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti imwachie, roho ya mauti, pepo la mauti, sanda za kuzimu, sanda za kichawi, ziachie maisha yake, ziachie nafsi yake. Sema, Bwana Yesu, nimekubali kuokoka na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu kuanzia leo na kuendelea. Bwana Yesu, ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekosa mbele zako, nimekosa chini ya mbingu, nimekosa chini ya ardhi. Ninarudi kama mwana mpotevu, nikiomba damu ya Yesu inisafishe roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Bwana Yesu, ninaweka agano la milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo mimi maisha yangu ni halali, ni halali, ni halali, ni halali. Mtumishi, nenda naye kule.
Robo saka.
Kwa hiyo sisi tunaenda kwa wengine kulingania. Watangazie sasa watu hapa.